Bwana, kama unavyojua tulipata msiba kwenye tasnia ya habari pamoja na burudani kwa ujumla, ambapo kipenzi cha wengi mwanadada Maunda Zahir Zorro ambaye ni mwanamuziki wa kizazi kipya na pia ni legend kwenye muziki huu wa Bongo Flava alifariki siku ya juzi kwa ajali ya gari, ambapo gari yake iligongana pamoja na gari ya mchanga na umauti ukamkuta hapo hapo. Basi bwana, wasanii wengi wamefurika kwenye msiba wake, ambapo siku ya leo amezikwa maeneo ya Kigamboni. Sasa bwana, kitu ambacho ni very exclusive ambacho mimi kaona bora tushare wote siku ya leo bwana, wasanii kibao walikuwa msibani akiwemo Harmonize pamoja na Kajala bwana, uso kwa uso bwana, katika msiba wa Maunda Zorro bwana, uso kwa uso. Harmonize ametinga pale kibaba na gang yake, yeye aliingia amevaa abaya ya kiume ambayo ni kama kanzu afu juu na koti lake. Pia pembeni kuna wanajeshi wake wale Konde Gang FC bwana, wapo pembeni yake. Sasa kwa mbali kidogo Kajala kaa anakuja. Kamera zetu bwana za Bongo Trend ziliwanasa. Kufanya vile bwana, Kajala akaingia pembeni ambapo hakuwa hataki kuja huko, maana alikuwa anakuja sehemu ambapo gari lake lilikuwa, lakini yeye bwana wakati anamuona Harmonize anakuja sehemu, anatokea sehemu ya parking yake, akaamua kubadilisha njia na kwenda sehemu ambayo halikuwa hana muda kabisa kwenda ile sehemu bwana. Katika harakati za huku na huku hakupata wasaa wa kuonana uso kwa uso, lakini macho na akili yote Harmonize ilikuwa ikimtazama Kajala. Mpaka kuna muda ambao alikuwa anatembea, wakati anamwangalia Kajala alikanyaga matope bwana, kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ikalazimika bodyguard wake achukue maji na kumnawisha miguuni ambayo alikuwa amejaa matope. Bwana, hii ni Bongo Trend, tunazidi kukuletea zile za moto kabisa, za ndani kabisa, exclusive. Oya, wasitue wana bwana, familia iongezeke. Bongo Trend tunapokwenda ndio hivi hivi bwana.